Habari, leo nawaletea bajia za kunde rahisi sana, niliwamisi sana. Na mahitaji yangu nina kunde ambazo zimekobolewa, nimeloweka usiku mzima. Hii itakurahisishia kufanya ulaini wa kunde zako unapotengeneza bagia. Weka vitunguu maji kwa wingi, kisha uweke tangawizi na ndimu. Taka kuweka pilipili pia ni sawa. Na leo mimi nitatumia kinu, lakini kama huna kinu au unaona kazi, basi tumia blender, kisha uweke maji kidogo sana. Kama una food processor pia saga, lakini bagia za kwenye kinu ni tamu kuliko zote. Twanga kabisa, hakikisha umetwanga mpaka umepata ile rojo, na hata kama itabaki kunde basi zibaki chache sana kama hivyo. Twanga kidogo kidogo, usiweke nyingi. Baada ya hapo ukisha twanga, hakikisha mkorogo wako umekuwa mlaini kabisa kama hivyo. Zitabaki kunde kwenye bagia, lakini zisiwe nzima nzima sana. Baada ya hapo, ekesha mafuta na uweke chumvi, na kama utapendelea kuweka spices zingine kama dania ama wengine mnaita giligilani pia ni sawa. Mimi sipendi sana spice nyingi kwenye bagia zangu za kunde. Tunachofanya ni kutoa tu shombo. Mafuta yako yakipata moto basi weka, na hakikisha sio ya moto sana ili bagia zako ziweze kuiva mpaka ndani. Na mimi nimetengeneza round shape, unaweza tengeneza vile tu unavyotaka. Na mafuta yangu leo yalikuwa alizeti, basi yalikuwa na povu sana, lakini sio neno. Hakikisha zikianza kukauka unaanza kuchanganya changanya ili zipige rangi kote. Na hakikisha kunde zako, bagia zako za kunde zimeiva kabisa na kukauka, ili basi uweze kupata ile harufu halisi. Na ikipiga rangi unaotaka kama hivyo, basi utatoa na uchuje. Na kama mnavyoona bagia zangu zinavutia sana kama hivyo, na ni laini sana, zinanukia, hazina mafuta kama hivyo. Recipe yangu ni simple sana, mtu yoyote anaweza kufanya Ramadhani hii na Kwaresima hii, na mfungo wako ukawa mzuri. Kama mnavyoona ni laini sana na zinanukia. Basi leo ndo ilikuwa recipe yangu ya leo na kushare na nyie. Kama unataka kuona bites zingine, basi scroll video zangu huko chini na utaziona. Niwatakie mfungo mwema wa Kwaresma na Ramadhani karimu. Mungu awabariki na usisahau kulike video hii. Bye bye.